Ni tarehe 13 ya mwezi wa 8, siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na bashasha kubwa kwa mashabiki wa soka. Miamba kutoka Kariakoo, yaani Simba na Yanga zikienda kumenyana katika uwanja wa Taifa kuwania ngao ya jamii. Siku ya leo ilikuwa ikisubiriwa sana, huku ni Beauty Beauty dhidi ya Bull Bull. Wana Simba wana Runyasi watamenyana vikali sana dhidi ya Young African. Majira ni saa 1 katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Hii ni kufuatia timu hizi kukutana katika kuwania ngao ya jamii, ngao ya jamii inayozikutanisha mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, ambavyo mshindi wa kwanza alikuwa ni Dar es Salaam Young Africa na mshindi wa pili akiwa Simba Sport Club. Hivyo basi zinakutana uso kwa uso kumenyana, tuone nani mshindi ataibuka kidedea na kuweza kuibuka na ngao ya jamii. Ni kombe la kwanza hilo hapo tunaweza kulishuhudia kwenye mashindano haya hapa makubwa, na nani ambaye ataibuka kidedea dhidi ya kombe hilo hapa ni kitu cha kusubiria. Ukiangalia kwa upande wa kila timu Simba na Yanga, uzani wa wachezaji ni kama ni vitu sawasawa. Nini tunachoenda kutarajia ni maamuzi ya makocha, mbinu zinaweza kucheza, mbinu zinaenda kucheza zaidi hata ya ufundi. Tunaenda kuangalia hicho kitu. Huku ni Nabi. Umeona? Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikuwa wakikisubiri sana. Tunaangalia wachezaji wote wana afya nzuri na wanaenda kila mmoja mchezaji akiweka ahadi yake ya kuhakikisha anafanya kitu ambacho ni kizuri. Tukikumbuka mwaka jana hizi timu zilivyokutana, Yanga waliibuka na ushindi, wakiigaragaza Simba hapo hapo Taifa. Tuangalie leo nini kinachoenda kutokea katika uwanja wa Taifa. Majira ni saa 1, watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu hapa, miamba za Kariakoo. Nchi inasimama, ni dabi kweli kweli, dabi ya tano Afrika. Nchi nyingi sana watu kutoka maeneo mbalimbali wamemiminika Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu hapa. Hivyo basi, ndugu ulioko nyumbani, mwenye anayetumia Azam nini awe makini sana, kwani hii hapa si ya kukosa. Watu wote tujitokeze kwa wingi uwanja wa Taifa kwa ajili ya kushuhudia nini kinachoenda kujiri pale. Usisubiri kuambiwa, ni swala la kujitokeza, ni swala la muda tu na kuangalia nini kinachoenda kujiri pale uwanja wa Taifa. Timu zote ziko vizuri kama unavyoona pre-season, Simba akienda kuiweka kule Misri na wakifanya mechi kadhaa za majaribio huko hapo, Yanga akiweka Avic Town pale na kuhakikisha kabisa mambo yanakwenda bora.